Kuna maombi yanayovunja minyororo haraka sana kuliko maombi ya kibali, ni maombi ya rehema. Sasa tunavyoomba rehema ya Mungu, huruma ya rehema ni huruma, huruma ya Mungu, huruma ni asili ya Mungu. Okay, Kutoka 34:6 nakwambia kwamba Mungu ni mwingi wa huruma, mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema na kweli. Kwa hiyo umeona umekosea, umeona kama mambo yaendi, Mungu alikubariki ukaharibu, kuna sehemu umezingua, umeharibu, nenda mbele za Mungu, mlilie, mbie Mungu, naomba nihurumie, Mungu naomba unisamehe. Unajua ulinibariki, lakini hizo baraka nimeziharibu, Mungu naomba unisamehe. Nenda mbele za Mungu, piga magoti, lia, omba huruma ya Mungu. Na najua wengi tunajua kuomba kibali, Mungu naomba nipe kibali, naomba nipe kibali. Sawa, kibali kinafungua milango, lakini huruma, rehema ya Mungu inaondoa hiyo hukumu, hiyo hukumu ambayo imefanya huo mlango ufungwe on the first place. Ukiomba rehema, Mungu anaiondoa hiyo hukumu. Kwa kunakuwa hamna hata mlango uliofungwa, kila kitu kinakuwa wazi. Kwa hiyo ukiona unahukumiwa hata kama ni na shetani, yani kuna vitu umevibeba ni vizito, unaona kama ni labda ni laana za familia, ni laana za ukoo zimekushikilia, chochote kinachokutesa, nenda mbele za Mungu, lia huruma, lilia nini? Huruma ya Mungu. Yakobo 2:15 nakwambia kwamba maana hukumu haina huruma kwake yeye asiyeona huruma. Huruma hujitukuza juu ya hukumu, imani bila matendo imekufa. Sasa huruma hujitukuza juu ya hukumu, na anakwambia imani bila matendo imekufa. Kwa hiyo kama ameanza na huruma afa anakwambia imani bila matendo, maana yake nini? Nenda mbele za Mungu. Usema namwamini Mungu tu atafanya. Omba rehema zake, omba Mungu, naomba unihurumie. Yaani kuna kipindi nilikuwa kila kitu sioni kinaendaje, kuna sehemu nilikuwa inabidi nihame niondoke, sina hela, kaambia Mungu, naomba unihurumie, unisaidie, nihurumie. Mungu ni mwingi wa rehema, anakuhurumia. I am telling you. Nyingine, huruma au rehema ya Mungu inazaa ukaribu na Mungu. Mungu anachukia kujikweza, Mungu anachukia majivuno. Kwa unavyoenda mbele za Mungu, mbe Mungu naomba nihurumie, unajishusha, unavua lile vazi la kujiona wewe ni mkubwa, unajivua vile vyeo. Kwa unaenda mbele za Mungu, Mungu naomba nihurumie, Mungu anaona moyo wako. Eh? Mungu anaona moyo wako. Na Mungu anakutana na wewe ile sehemu ambayo umevunjika, kwenye ile brokenness pale unavolia, ndio Mungu anakutana na wewe. Ile Zaburi ya 51 ya toba ya Daudi ilitokea baada ya makosa. Daudi alikosea ndo akaanza, ikaja ile sala. Kwa alikuwa anaambia Mungu naomba unihurumie. Na ile sala tunaitumia mpaka leo, tunaita ni maombi ya toba. Kwa hiyo huruma ya Mungu inaondoa hukumu, huruma ya Mungu inakufanya unakuwa karibu na Mungu. Yakobo 5:16 inasema kwamba ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Sasa bidii mara nyingi mtu anaelewa kwamba ni kuomba bila kuchoka, ni kuomba sana, ni kukazana hapo hapo. Yes, lakini nyingine ni kuomba kutoka moyoni. Unavyoenda mbele za Mungu unamuomba kutoka moyoni, anakujibu. Hayo ndo maombi ambayo Mungu anajibu kwa haraka. Yaani ukiomba kitu kutoka moyoni, moyoni umeomba Mungu, naomba unihurumie, naomba unisaidie, Mungu anajibu haraka sana. Kwa hiyo anapokuambia omba kwa bidii, manake ukweli na uhalisia, ile sincerity, Mungu anajibu hapo. Na mara nyingine inabidi uende mbele za Mungu ujigaragaze chini, mwambie Mungu nimekosea. Mungu kwetu hamna aliyefanikiwa. Mungu kuna hiki na hiki, Mungu naomba utuhurumie, Mungu naomba unihurumie, na Mungu anajibu kwa haraka. Nenda mbele za Mungu ujinyenyekeze. Haya maombi Mungu anajibu kwa haraka. Ngoja nikupe testimony nyingine ya kwangu. Kuna sehemu nilikuwa nafanya kazi, na hicho kitengo nilichokuwa nakifanya kazi, kuna sehemu niliweka ambacho ni kigumu. Asubuhi yake nikamwambia Mungu, nilikuwa tu sekunde 30, Mungu nashukuru umenipa kazi, lakini pale ninapofanya kazi pananitesa, naomba unihamishe. Yaani kutoka moyoni. Mungu naomba unisaidie nihamishwe. Asubuhi ninaenda kazini, wakanibadilisha kitengo. Kwa ni maombi yale kutoka huku moyoni, sincerity. Sio unamwomba Mungu kwa sababu unataka Mungu akubariki ili watu wakuone. Unataka Mungu akubariki ili uonekane na wewe unaacha. Kutoka moyoni. Nenda mbele za Mungu, lilia nini? Rehema zake. Maombi ya rehema Yana nguvu na yanajibu kwa haraka. Sasa kuna na WhatsApp channel yangu nita nani video hapo jinsi ya kujiunga. Nitaweka link na hisi kwenye bio jinsi ya kujiunga na WhatsApp channel yangu. Kwenye WhatsApp channel kuna maombi ya rehema, kuna maombi ya kibali, yani kuna mtu utakuta maombi zaidi ya 10, 15. Prayer point 50, 100, 50, 100 kibao. Kwa kama ni pia mtu unashindwa hata kuamka usiku kusali, amka usiku, ingia kwenye channel ya Vanessa. Kitu kingine, nimeandika kitabu kinaitwa Tembea Katika Nguvu. Sasa ili ukipata hicho kitabu, kwanza kwenye hicho kitabu kitakusaidia, utajua jinsi ya kuomba, umuhimu wa maombi, umuhimu wa kufunga, jinsi ya ku cultivate nguvu za Mungu, jinsi ya kutembea katika nguvu za Mungu na nini kinazaa nguvu za Mungu. Okay, kwa hiyo soft copy yake ni 10,000, hard copy yake ni 15,000. Natuma popote mikoani Tanzania. Karibu sana. Kitu cha mwisho nataka niseme ni kwamba kibali kinafungua milango, imani inakujenga, lakini rehema ya Mungu inaondoa hukumu zote, inafuta kesi zote. Kwa hiyo ukishaomba maombi yote usiku wa leo, siku hii ya leo, utakapoona hii video, nenda mbele za Mungu, ambie Mungu, naomba unihurumie, naomba unisaidie mwanao. Omba yale maombi ya Hezekia. Hezekia, Isaya alienda kwa Hezekia akamwambia Mungu anakuambia usiku wa leo utakufa. Hezekia akigeuka ukutani, akageuka ukutani akamwambia Mungu, naomba unihurumie. Mungu, mimi nilikuwa mwaminifu, naomba unihurumie nisife. Mungu akamwambia Isaya, rudi tena akamwambia Hezekia kwamba nimesikia maombi yake, nitamuongezea miaka 15 kutoka hapo. Kwa hiyo omba maombi ya Hezekia, omba rehema za Mungu na Mungu atakujibu.